Hapa mwili wote unauma, nahisi wale vibaka ile siku walivyonikaba, nahisi kabisa waliniumiza. Yaani mwili wote unaniuma mke wangu, yaani da. Kweli hata nguvu ya kwenda kazini sina mke wangu kweli.
Da, pole sana.
Asante mke wangu. Vipi hapo una shilingi ngapi hapo mke wangu?
Ipo tu ni ile 500 ulioniambia jana nibaki nayo.
Ile 500 eti?
Mm.
Basi sawa mke wangu, njoo chukue na hii 1000 hapa ili uongezee angalau kwa leo kidogo tuweze kupata kuishi mke wangu, ili uweze kupika eti.
Sawa, haina shida. Mimi niko nafagia fagia hapa.
Haya, haina shida, malizia ili uende kuemea saa mke wangu, sawa?
Aya, haina shida.
Mimi nimo ndani hapa, ngoja nipumzike pumzike.
Aya.
Haya.
Odi.
Karibu.
Asante.
Oh, Bwana Jaka.
Naam.
Karibu esi.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana Bwana Gasbi.
Karibu esi.
Aisa, asante.
Karibu sana.
Shukrani sana.
Karibu sana.
Asante.
Ah, ngoja kidogo.
Aya, okay.
Tupate juice kidogo hapa, si unajua tena.
Oh, mambo ya juice eti.
Ya.
Si sawa. Sawa.
Kitosha utaongeza na kingine hapa. Karibu sana esi.
Aisa, asante.
Sasa Bwana Jaka,
Ndio.
mimi naona tusipoteze muda sana kwa sababu wewe mwenyewe unaelewa changamoto ya kazi zangu.
Sawa. Ndio.
Ya. Ah, bana, mimi nina mzozo kidogo na watu wa TRA.
Sawa.
Nadhani wewe mwenyewe unafahamu.
Ndio.
Ya, kwa hiyo sidhani kama kuna mtu wa kuweza kunisaidia hii changamoto kwa haraka. Ila mtu unayemtegemea kwa haraka ni wewe hapo.
Sasa mzee Gasbi, TRA. Kwa hiyo umefungiwa na TRA, sio?
Ya, TRA.
Ulikuwa haulipi.
Ah, ni changamoto tu za kikazi.
Sasa TRA anaweza akakufungiaje biashara na unamlipa pesa kipato chake eti?
Ah, ni kweli kwa sababu kulingana na majukumu niliyokuwa nayo, kwa hiyo waliona kama vile ni usumbufu fulani na wakaamua kufanya hivyo. Na kulingana na changamoto nilionayo, naona kwa haraka wewe ndo mtu wa kwanza wa kunisaidia mimi na sina mtu mwingine kwa haraka wa kuweza kunisaidia.
Ndio. Kukusaidia nitakusaidia, ila kukusaidia penyewe ni mpaka kulipa bwana. Unadhani pale kuna maongezi tofauti na kwenda na keshi pesa yao? Unajua hata babangu pindi bado anaendesha ile biashara yake
Ndio.
walimzingua mpaka ndani ya miezi 3. Sasa kitu ambacho nilikuwa nakushauri mimi, sawa?
Oh, sawa sawa.
Kwani sasa hivi wewe wamekufungia una muda gani?
Mpaka sasa hivi na mwezi mmoja nipo nyumbani, mwezi mmoja.
Du, mwezi kabisa. Hapo rafiki yangu kweli mambo atakuwa yameingiliana. Na walikuwa nakudai shilingi ngapi?
Ah, kiasi cha pesa wanachonidai si chini ya milioni 1. Ya,
Milioni 1?
ya,
Hey. Ama kweli hapo parefu sana. Sasa kama mwezi umekata na milioni 1 hapo blaza, jiandae 1,200,000.
ni kweli.
1,200,000 na laki mbili.
Mbili. Basi unanisaidiaje hapo ndugu yangu, kaka yangu Jaka, unanisaidiaje hapo?
Hapo sasa kukusaidia inabidi.
Oh, mdogo wangu.
Ndio kaka. Shikamoo kaka.
Marhaba, haujambo?
Sijambo.
Tunatoka shule.
Ndio.
Kama unavyomwona mdogo wangu saa, huyu ndiye rafiki yangu niliyekwambia jana usiku nilikuwepo kwake.
Ni mdogo wetu.
Eh, ndo mdogo wetu huyu.
Huyu ndo Judy.
Ndo Judy huyu.
Amekuwa.
Si unajua watoto wa mjini.
Vipi Judy?
Poa kaka.
Uko shwari?
Ndio.
Masomo yanaendaje?
Mm.
Umetoka shule si sasa hivi sivyo?
Ndio.
Sawa kabisa mdogo wangu. Bana, kama alivyokuambia kakako, mimi ni rafiki yake, naitwa Jaka. Sawa? Yes.
Sasa kaka, acha mimi niondoke nikabadili nguo.
Naam. Sawa mdogo wangu.
Nenda ukabadili, baadaye nitakuwa na maongezi nawe. Sawa?
Ndio kaka.
Sawa.
Sasa bwana Gasbi, mimi naona muda umeniishia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hata hivyo acha niwahi ofisini, maana kuna kijana wangu mmoja maridadi sana naye muamini, jana nilimpatia funguo. Kwa hiyo bado sijafika hata ofisini.
Ah. Sawa, mimi nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu.
Ati? Ndio.
Nakushukuru sana.
Lakini nitajaribu kuangalia namna ya kukusaidia. Nitaongea na mama ili aweze kutupatia hata pesa kidogo. Maana si unaelewa mi mwenyewe ile ofisi sio yangu, ni ya familia. Kwa hiyo nitajaribu kuongea na mama, kiasi cha pesa yoyote atakayotupatia nitakupa, itakusaidia kidogo.
Sawa sawa. Basi nitakushukuru sana rafiki yangu.
Eti?
Ya, nitakushukuru sana isi.
Okay, basi sawa Bwana Gasi, acha mimi niende rafiki yangu.
Sawa? Haina shida, nashukuru sana isi.
Uwe na siku njema.
Haina shida.
Tutazidi ongea. Haya, poa poa. Okay, sawa.
Dada, mambo?
Poa.
Vipi, mzima?
Ndio.
Ah, dada hongera bana.
Ehe.
Ah, unajua dada, katika watu waliobarikiwa na Mungu na inaonekana kabisa we dada uliumbwa Jumatatu. Na hiyo Jumatatu Mungu alikuwa amekaa ametulia. Ametoka kwenye mambo ya ibada yake nini, akaenda kuangalia udongo mzuri wa mfinyanzi ule. Ndo akakaa kukuumba sasa. Unajua dada, wewe ni mzuri sana. Na hautakiwi kupaswa unakuwa unatembea kwa miguu hivi. Na unatakiwa ukae kwenye usafiri wako sehemu amazing. Unaona? Kwanza dadangu unaitwa nani?
Umemaliza kuongea upuuzi wako?
Ah, hapana. Sio upuuzi. Kwani huo ni upuuzi? Na hivi vitu alivileta Mungu mwenyewe. Ni upuuzi kwa lipi tena hilo?
Sikiliza nikwambie, mpuuzi mmoja. Siku nyingine ukiniona, tafadhali naomba usiniongeleshe wala kubwatua mdomo wako. Na siku ukirudia, wewe mjinga mkubwa wewe.
Oh, dokta.
Naam, ndugu.
Asante, habari ya uzima.
Nzuri.
Ah, mgonjwa wangu hapa anaumwa tumbo.
Aha, ya karibu.
Asante kaka, habari?
Salama kwema.
Kwema.
Ameanza tu hivi karibuni.
Karibuni. Aha, labda lishe labda ni tumbo tu. Ah, nitakuwa tumia metronidazole sawa, kwa ajili ya tumbo. Ambapo sasa nitakuwa tumia kutwa mara tatu, ambapo dozi vidonge 30, ambayo sawa na shilingi 3,000. Hapo si shilingi 3,000 dada yangu.
Okay, sawa dokta, tupatie.
Aha. Dada, nitakuwa tujitahidi tumie kutwa mara tatu sawa. Tidie mbele mara kutwa mara tatu, asubuhi, mchana na jioni, kila baada ya masaa 4 au 6 sawa.
Sawa.
Ehe, takaa sawa. Hapa.
Asante.
Sawa.
Okay, asante dokta.
Sawa.
Kazi njema.
Sawa.
Mwanangu.
Ina maana leo bosi amekuja tu akafungua akaondoka.
Hapana mwanangu.
Eh.
Najua wanetu jana aliniachia funguo pale.
Ehe.
Sasa funguo jana mwanangu nimejikuta yani nimechelewa kupeleka kwake bosi, sawa?
Ehe.
Ah, nilikuwa nayo.
Ndio.
Afu jana hiyo. Unajua nini? Unasikia Masanja?
Nakusikiliza.
Jana mwanangu nilivyotoka hapa, sawa?
Eh.
Sasa kanipigia simu demu wangu.
Mm.
Si nikaenda kwake kule.
Ndio.
Ah, nikajikuta muda umeisha babu.
Unajua nawe na mademu.
Sio hivyo.
Eh?
Sio hivyo mwanangu.
Na ilikuwaje?
Ehe.
Alafu sikia Masanja nikuelekeze kitu, sawa?
Nielekeze, nakusikiliza.
Ule muda natoka kule.
Eh.
Saa ngapi sijakutana na wahuni? Kuna mmoja hivi akajichenga kunifanyaje? Kunifuata mimi.
We, ina maana hajakuumiza?
Ah. Ah wewe.
Hajakuumiza?
Wewe mwanangu mwenyewe si unaelewa mwanangu msuri msuri. Sawa? Nikasema huyu mimi naimba naye huyu.
Sure, sure.
Oya. Saa ngapi sijala hivi mwanangu huyu hapa. Nikasema naye. Nilimgongesha.
Ah, hamna. Hivyo alikuwa huni au alikuwa waigizaji?
Wewe.
Wewe ni wahuni.
Ah, wewe kwa wale ninavyowajua usingetoboa.
Sema labda ulikutana na muhuni mmoja.
Sio mmoja.
Eh.
Nilimbomoa.
Wewe.
Alitoka zile mita mwanangu.
Toka lini wewe? Toka lini unabomoa wewe?
Ish. Mwanangu yule jamani
Ila kidogo Junior unakuelewaga, unaweza kujisimamia. Yaani kuhusu kujisimamia uko vizuri.
Ah, mwanangu unamjua kweli huyu?
Huyu.
Huyu hamna kila kitu, huyu hawezi.
Sikia Masanja sasa anachokiongea. Babu, unasikia?
Ehe.
Yaani mwanangu ningekuwa na simu mwanangu na kuelekeza jinsi alivyokuwa anakimbia eh.
Haya, tuachane na hayo. Alikuchukulia nini na nini labda kwenye kumbomoa hapo hivi?
Achukue nini sasa?
Eh, hakufanikisha.
Eh. Alikimbia. Oh, sikia sasa.
Yaani
Sawa Masanja.
Ah, mwanangu wewe hamna.
Unasikia?
Eh.
Sikia sasa niwaambie kitu kimoja.
Eh.
Inabidi hapa tufanyaje jua? Tukapiga ile kazi.
Tukaimalizia ile kazi.
Kaimalizia ile kazi. Maana msela akija hapa akikuta gari bado ipo.
Unaujua msemo wa bosi?
Eh.
Unaujua vizuri kwamba kila kazi iwe inaenda
Sana. Kwa wakati. Oh, Masanja changamka kijana.
Haina shida hiyo imeisha.
Hamna noma mwanangu.
Eh.
Oya, poa poa. Oya, ngoja mimi nichukue sukari mwanangu. Oya, hamna noma.
Haya poa, chukua na sasa ukoje nayo.
Haya, hamna noma, hamna noma.
Haya poa.